Pasipo kukata tamaa, walimlilia Mungu. Biblia inasema kilio chao kikafika mbele za Mungu, maombi yao yakafika mbele za Mungu. Maanake hao watu walijiambia hivi, lazima tujue nini kinachotufanya tuwe hivi. Lazima tujue ni nini kilichokukwamisha tusiafikie malengo. Haleluya. Lazima tujue ni nini kilichotufanya tuwe hivi tulivyo leo. Lazima tujue ni kwa nini kilichotufanya huu mwaka tusiwafikie wale ambapo yamkini Mungu alikusudia tuwafikie, tusiwafikie. Lazima tukae chini. Mwambie jirani yako kukaa chini ni muhimu sana. Haleluya. Hata wewe mwenyewe sasa kaa nyumbani kwako na mume wako, kaeni chini mwanze kuyajenga kwamba hivi ni wapi ambapo tumefanikisha, ni wapi ambapo hatujafanikisha. Itawasaidia, itatusaidia kwenye maisha yetu ya kiroho na ya kimwili. Kutathmini. Kutathmini. Haleluya. Nipungie mkono kama tuko pamoja. Kujifanyia tathmini katika ulimwengu wako wa roho, lazima na wewe pia ujifanyie tathmini. Hizi hatua ambazo niko nazo ndizo ambazo nilikusudia kuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika mambo mazuri na katika mambo mabaya, yale mabaya ndiyo yanayokupa wewe kukaa chini, na yale mambo mabaya ndio yanakufanya wewe umjue Mungu. Yale ndio yanamuumba Mungu ndani yako. Yale ndio yanaifanya sauti ya Mungu isikike ndani yako. Utashangaa vile ulivyokuwa unazunguka unahangaika, ni kitu kidogo sana unapomuuliza Mungu. Ni kitu kidogo sana ambacho kimefichika. Hauwezi ukakijua kwa damu ya macho haya na nyama, kwa macho ya damu na nyama huwezi kujua, lakini Mungu anakijua. Kinaweza kikawa ni kidogo, siku kakijua ukashangaa. Nakumbuka siku moja baba yetu alikuwa anatufundisha akasema, siku ambao wanadamu shetani atafunuliwa ataletwa, tutashangaa, tutaona ni kakitu kadogo ambako nikakupiga teke na kutupa kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ambayo unayokaa chini na kutafakari, ndipo unapopata majibu ya Mungu. Ukae chini wewe mwenyewe ujiambie, hivi kweli hii hali nilionayo, hivi huu ukoo wangu hapo ulipofikia ni sawasawa na Mungu anavyotaka? Hii familia yangu hapo ilivyo, hii afya yangu hivi ilivyo, ni sawasawa? Utakapokaa chini na kujitafakari, ndipo utakapopata hasira ndani yako, ndipo ambapo utataka kupata majibu. Yesu anapita katikati ya umati wa watu, anawaona watu ni wengi, anampita Bartimayo. Bartimayo anamuita, Bartimayo anakuja mbele zake. Yesu anamuuliza, Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Shida anaijua, matatizo alionayo Bartimayo anayajua. Anataka kujua Bartimayo anazungumza nini, nini ambayo ina mpango kule ndani, nini ambacho kimemsukuma mpaka wanampiga mateke, anasema lazima nimwone Yesu. Naongea na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nini ambacho ameking'ang'ania? Kile Yesu ndicho kilichomsukuma mpaka amuulize, unataka nikufanyie nini? Maanake kipo ambacho kimemsukuma Bartimayo. Lakini Yesu alimponya baada ya Bartimayo kukisema kile ambacho anatamani kukiona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muhimu sana wewe mwenyewe ndani kwa ndani kutaka kujua kitu ambacho kinakufanya usifike pale, kinanifanya nisifike pale. Kuna umuhimu wa kukaa chini. Hautahitaji mchungaji wala nabii akifunue. Unahitaji wewe mwenyewe ukae chini ujiambie, hivi tangu nimefundishwa hichi kitu nimebadilika. Haleluya. Tangu Kuna matokeo yoyote? Tangu nimesumbuliwa na hili jambo, ni nini ambacho kimefanya niwe hivyo? Haleluya. Siku ambayo utakaa chini, Mungu atakupa jibu. Ni ngumu sana Mungu kuweza kukupa jibu, kwa sababu hata akikupa jibu unaweza usielewe, kwa sababu unaweza ukaona ni akili zako, ni sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukahisi ni mawazo yako, kumbe ndio Mungu anajibu. Lakini kama ilikuwa ni kiu na shauku, haleluya. Kama ilikuwa ni kiu na shauku, alafu ukasikia wazo limedondoka ndani yako, Roho Mtakatifu atakwambia ulichokuwa unajiuliza jibu lake ni hili hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sana mimi nimejikuta mimi mwenyewe, sawa eh? Naweza nikatoka niko nyumbani peke yangu, alafu kama nataka kujua jambo fulani, najiuliza, nauliza maswali ndani yangu. Imenitokea mara nyingi sana. Alafu nashangaa katika kujiuliza na kutaka kujua na kuwa na kiu. Nashangaa inakuja siku ya Jumamosi, mahali hapo watu na kipindi cha watumishi. Amina. Nashangaa baba anasimama, yale niliyokuwa najiuliza kutaka kuyajua anayafunua. Anafunua Mtakatifu ananiambia, hata ndio maswali ulikuwa unajiuliza, chukua hadi maisha. Haleluya. Inawezekana wakati mwingine wewe unahisi Mungu anajibu kwa kusema, mimi ndiye Bwana Mungu wako, nimeshuka ili nikutane na wewe mwanangu. Haleluya. Inawezekana huwa unasubiri hivyo, lakini sivyo ilivyo. Watu Mungu waliokutana nao, kuna vitu walikuwa wanajiuliza ndani yao, kuna namna walikuwa na shauku ndani yao ya kutaka kujua. Hata mimi siku ambayo nilikuja kujua mambo mengine, kuna shauku iliyokuwa inanipeleka, naumiza kichwa na moyo na akili, nataka kujua. Siku kasema, kwa nini huu ugonjwa kwenye familia yangu hauishi? Naongea na kanisa. Kwa nini huu ugonjwa hauishi? Nikifanya upelelezi na uchunguzi, ninaona umeenda kwenye vizazi karibia vyote. Unafuatilia. Siku unayokaa chini na kutafakari, ndio siku Mungu anakupa nguvu na kukwambia, mwanangu, kwa sababu umeijua siri, kwa sababu umegundua, ninakupa maarifa, ninakupa ufahamu, ninakupa nguvu. Wewe ndio utakayebadilisha. Ipo sheria iliyoandikwa mambo kuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri? Kufanya tathmini. Mungu hatakuja akajibu mpaka ndani yako uwe na shauku ya kutaka kujua. Kuna watu tunamlaumu Mungu, Mungu ameniacha, mbona sijaona? Lakini tangu siku ya kwanza hujawahi kumuuliza chochote, haijawahi kukuuma chochote na kukaa chini, kwa sababu katika kujiuliza kuna hatua tu utaichukua. Naongea na watu, kuna hatua tu, kama inakuumiza, kuna hatua utaichukua. Kuna vitu utataka vifanyike, zipo hatua ambazo utazichukua za kimungu, na hizo ndizo ambazo zitaleta matokeo. Mimi nataka nikwambie ukweli, utaenda kaskazini, magharibi, mashariki kumtafuta Mungu, ila Mungu yuko ndani yako. Mungu yuko ndani yako. Ndio maana Yesu alisema siku za mwisho watu watakuwa wanakimbizana kumtafuta Mungu milimani, mabondeni. Anasema ufalme wa Mungu upo ndani yenu. Zipo siri usipozijua, ufalme wa Mungu unaweza usijifunue ndani yako, hata kama upo ndani yako. Na zipo siri ambazo ukizijua, ufalme wa Mungu utajifunua ndani yako, na utajua kwamba kumbe nilikuwa natembea hivi kiunyonge, katika kulia, katika kuumizwa, kumbe hivi ndivyo nilivyo.
Mwambie jirani yako, ufalme wa Mungu ni siri. Siri. Haleluya. Siri. Kuna kitu kikifichuka ndani yako, unakuwa mtu mwingine kabisa. Hata kama ulikuwa unazoeleka, unaonekana wa kawaida, siku ikifunuka ndani yako, watu wanakuogopa. Watu wanakushangaa, wanasema huyu mtu si wa kawaida, ni mtu mwingine. Kwa nini? Ipo siri imefichuka ndani yako, umeijua, na hiyo ndio inakutofautisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi leo wanatamani siri ifichuke ndani yao? Bwana akujalie leo na akusaidie leo, na huu mwezi ukawa mwezi wako wa siri kufichuka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kumbuka, tuko kwenye mwezi wa ukombozi, mwezi wa habari njema. Haleluya. Kwa hiyo hata siri za mbinguni zianze kufichuka ndani yako, ili unapoingia 2025 uone wema wa Mungu na ukuu wa Mungu. Haleluya. Kujifanyia tathmini ndio somo letu la leo. Ndicho kitu ambacho nataka Roho Mungu akusaidie kujua umuhimu, ili Mungu akutane na wewe, ili yale uliyokosa, yale uliyokosea 2024, 25 yasiweze kujitokeza tena. Ngoja nikwambie, usipokijua kilichokukwamisha, hata 2025 itakuwa ni namba. Huko hawajanielewa. Nasema hivi, itakuwa ni namba, yaani pale itakuwa imefutika, 4 imewekwa 5. Lakini utakapokijua ndipo utajua 2025 ni mwaka wa namna gani, kwa sababu utakuwa umedhamiria kutoka ndani kwamba hichi kumbe nilikwama kwa sababu ya hapa, kumbe njia niliyokuwa naiona sawa, kumbe si sawa. Utabadilisha njia. Haleluya! Na utakapobadilisha njia, ndipo Mungu atakutokea, ndipo Mungu atabadilisha machozi yako uliyolia kwa muda mrefu. Haleluya! Miaka huwa inaenda, ni kawaida, majira naenda hivyo, lakini mpaka siku ambayo utakuwa umebadilika, kuna kitu ambacho utakuwa umekijua. Kuna mstari katika Biblia unasema kwamba Mungu atairejesha ile miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu na palale. Mimi nilikuwa najua, yani kama ilikuwa ni 2011 nilipoteza kitu, Mungu atanirudisha tena 2011 au atairudisha huko mbele. Haiko hivyo, ni mambo ya roho. Kila ambacho ulikuwa unatakiwa ukipokee katika ule mwaka, Mungu anakirejesha, anakupatia hata katika huu mwaka ambao upo. Inawezekana. Haleluya! Kwa hiyo usijutie katika yale ambayo umeyapoteza pasipo kujua. Mungu anaweza akarudisha na akaleta kwako, ila siku ambayo utaitambua siri. Na leo Bwana akujalie ujue siri. Haleluya! Ujue kile ambacho kilikuwa kimekukwamisha. Utakapokijua kitakupa wewe hatua ya kuchukua, ya kukataa. Kuna vingine Mungu atakutaka uachane navyo katika kumuuliza. Amina. Katika kumuuliza, kuna vingine atakwambia, mwanangu, hichi umeking'ang'ania sana, si uachane nacho, maana hichi ndio kinakufanya usifike pale. Wewe unaishia tu kusema mimi nitafika pale, mimi nitakuwa mfanyabiashara mkubwa. Inaweza ikaishia kuwa maneno. Kuna ambacho umekishikilia, hichi ndio kinakufanya usifike pale. Siku kakiacha hichi, mwanangu, ni rahisi. Kupe mfano, nikupe mfano. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa mtu ambaye yupo anajenga nyumba yake, yupo na fundi, anaanza kujenga msingi, alafu ule msingi unaonekana una crack, au ule msingi unaonekana una crack au umepinda. Huo ni mfano wa kibinadamu. Mwambie jirani yako kibinadamu.
Wa kibinadamu. Ule msingi umepinda, alafu mwenye nyumba ananiambia hivi, lakini fundi hapo nikiangalia mimi mwenyewe, fundi umepindisha, au fundi nikiangalia hapo kuna kreki hapo, hebu rekebisha. Alafu nakwambia hivi, sisi tunataka kujenga bwana ghorofa, twende tu mbele kwa mbele, vitajua vyenyewe huko, nitajitahidi tu tutavijenga hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa amemaliza msingi, kreki inaendelea. Ameenda mpaka kwenye kusimamisha ile nyumba, inaenda kupanda. Kama ni kupinda, ile nyumba imefanya nini? Imepinda. Maana msingi ndio nyumba. Haleluya. Msingi ndio nini? Ndio nyumba. Japo msingi huwa hausifiwi. Hakuna anayeweza kwenda kwenye nyumba akasema jamani, msingi wako mzuri. Huwa tunasifia rangi, ndio? Na rangi nzuri, lakini hujui nini kilicho huku chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile kujiambia hivi tutarekebisha mbele ya safari. Unashangaa nyumba imeisha, imepinda. Anakuja kupita injinia, naambiwa weka X, hiyo nyumba imepinda, haifai kwa matumizi. Kipi bora? Kujenga ule msingi, kubomoa kabla sijajenga, au kuja kubomoa nyumba nzima? Nijibu. Kubomoa msingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengi ndivyo tulivyo. Unajiambia hivi, mbele kwa mbele Bwana, nitakujaga kueleweka. Mimi ninachotaka nifike pale, nifike pale, niwe na biashara kubwa, nifike pale, niwe mtumishi mkubwa. Unaenda wapi? Haleluya. Unaenda wapi wakati kuna kreki? Unaenda wapi wakati kumepinda? Haleluya. Mungu anatutaka kwanza tunyooke, tunyooshe vizuri pale ambapo pamepinda, patengenezwe vizuri, ndipo pale unapopaona utapafikia kwa ushindi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ana namna nyingi sana za kutujenga. Kwa hiyo kile kreki au ile kupinda kwenye msingi, ni bora uone wakati ni msingi kabla ya nyumba nzima. Nimekupa fumbo wa wewe kujitathmini na kujitafakari kwamba pale ninapotaka kupafikia, utakapokaa chini, ni nini kilichonifanya au ni nini ambacho kimefanya hichi kiendelee? Utakapojitathmini na kujitafakari, Mungu atakapokuambia, basi kuwa tayari kuziba ule ufa. Haleluya, haleluya. Alafu ndipo pale unapopaona na kupatamani, ndipo utakapopafikia. Hii kreta ambayo inaweza kama umeiona katika mwaka 2024, hii ndio ambayo nataka Mungu uijue. Mungu anataka ujue ili unapoingia mwaka mwingine na miaka mingine, Mungu atakapokuwa ametujalia afya na uzima, visijitokeze. Lengo ni uweze kuyafikia yale maono Mungu aliyoweka ndani yako ya wewe kuwa hapo ulipo na hivi nilivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kuna vitu vitatu muhimu ambavyo mtu akifanya tathmini vinamsaidia. Tuviangalie. Amina. Vitu vitatu. Kufanya tathmini kunamfanya mtu kuyajua mambo matatu. Yaani katika hii sentence au katika hii point ina vitu vitatu. Inamsaidia mtu kuyajua mambo matatu. Mimi nimeyaita A, B na C. A, kujua kama anakuwa, kukua, kujijua kama anakuwa. Hapo tunazungumzia rohoni, kujijua kama anakuwa. B, nimesema kudumaa, kujua kama yeye amedumaa au tumedumaa. C, nimesema Ni kujijua kama umekufa. Kwa sababu katika maisha ya mwanadamu, kwenye asili ya ukuaji au asili ya kupiga hatua, hivi ni vitu vitatu muhimu kwa kila mwanadamu, hata kwenye mbegu ambazo tunapanda, si kweli? Kuna vitu vitatu. Utajua hii mbegu inakuwa, huu mmea jamani unakuwa, yaani unaendelea kutoka chini, unapiga hatua. Amina. Alafu utaangalia huu mmea, mbona majani yake yamekuwa mekundu yaeleweki? Huu mmea umedumaa. Inaweza ikawa neno baya, ni baya. Mimi nimekosa zuri. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Wewe kwa sababu Bwana yuko ndani yako, utanisaidia sasa hiyo kudumaa kuipooza kuweka vizuri. Haleluya. Hii mbegu imedumaa au mmea, alafu tatu unakufa. Hakuna chochote ambacho kinaendelea. Maanake umekauka. Yaani kama ni kukauka, umekauka. Umekufa. Hata umwagiliaje maji hauwezi kuinuka tena. Yaani kwamba umwagilie maji uwekee mbolea, umekufa. Kama umekufa, umekufa. Kilichokufa hakisikii, hakioni, hakina hatua, hakina pumzi, hakina chochote. Haleluya. Haleluya kanisa. Nasikia kukuhubiria leo. Haleluya. Ndio maisha ya mwanadamu na hata mimea na viumbe. Kuna kukua, kuna kudumaa, kuna kufa. Vivyo hivyo katika roho, kwenye maisha yetu ya kiroho, lazima ujijue kwamba wewe unakuwa. Mtu ambaye anajifanyia tathmini ya kiroho, lazima ujipime katika neno la Mungu. Nimekwambia uangalie unakuwa. Maana naweza nikawa najiona nimekuwa, kumbe nimerefuka tu. Unajua kurefuka na kukua ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naweza kumleta kijana mdogo ni mrefu kwa sababu ya asili ni mrefu, alafu nikasimama na mimi. Usisema huyu amekuwa ni mkubwa. Mimi ni mkubwa, huyu amerefuka ni mrefu tu, amenizidi kwenye kimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukua. Kila ukijipima unajiangalia eneo la maombi, kaa chini ujitathmini katika mwaka, hivi nimekuwa katika ile eneo? Mimi nakusaidia, ndio itakusaidia. Haleluya. Hii ndio itatusaidia sisi wote mwaka unaokuja tuwe washuhudiaji, tuwe watu fulani, tufikie pale ambapo Mungu anataka tufikie. Ninakuwa hivi yale ambayo nilikuwa nayafanya na sasa hivi ninayafanya. Eneo langu la maombi kuna mabadiliko. Wauko wamenuna, basi ngoja wauko wamelala. Bora nirudi huku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, ukiona mwenzako amelala, mguse mara mbili, unaweza ukamsimamisha sasa ikawa ikalala. Bwana Yesu asifiwe. Mguse tu kidogo. Amina. Eneo langu la maombi kuna kuongezeka, kwa sababu Biblia inatuambia sisi Mungu ametuleta duniani twende utukufu kwa utukufu, twende hatua kwa hatua, tupige hatua, tukue. Mungu anatutaka hivyo. Ndio maana hata Yesu mwenyewe amewahi kusema, mti usio na matunda mimi naukata. Haleluya. Haleluya. Mungu anataka watu wote tukue, na sio tunakuwa kwenda, tunakuwa katika kufikia utimilifu na ukamilifu wa Kristo. Amina. Sio tunakuwa tu hewani hewani. Mimi nakumbukaga zamani kuna mtu alikuwa anapendaga kurejea zile prophecy za nguvu. Mwaka wetu wa kupaa kwa juu. Haleluya. Kwa hiyo zile prophecy unakutana na mtu ni kupaa, tunapaa kumuuliza tunapaa tunaenda wapi? Hata elewi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimewahi kuishi haya maisha. Yaani nikutana na Sasa kwa sababu ile kuchemka, sisi manabii na watumishi wa Bwana tukianzaga kuachilia ile vitu, watu ni hey, hey, tena nyumbani kupaa wapi, eneo gani? Hajui. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka upate mwalimu akukalishe chini, kwambie mwanangu, maanake ni hivi na hivi, kwa unatakiwa ufanye hivi na hivi, lakini usipoelewa utapaa hewani, tunaenda tu hivi mwaka wa kupaa haupai, hauendi, mambo yanakaa vile vile. Kukua, eneo la maombi, eneo la kufunga, lazima ujiangalie, ujichunguze, ujijue una hali gani. Nimesema ni kujua hali halisi yako, uijue hali halisi yako, sio ya rafiki yako, sio ya mke wako wala mume wako wala boyfriend wako. Maana nikinyambua hivi utanielewa vizuri. Haleluya. Ni hali yako wewe mwenyewe, kwa sababu umezaliwa peke yako, umerudi, umekuja hapa duniani peke yako. Hilo kusudi Mungu ameliweka kwako mwenyewe. Haleluya. Na kufa unazikwa peke yako. Kwa hiyo ukae chini wewe mwenyewe ujiangalie katika ulimwengu wako wa roho, unakuwa eneo lako la maombi likoje? Hivi kweli kuna maongezeko? Tangu Januari kuomba kwangu ni kule kule, dakika 2 inshallah. Na ninawaza kupaa 2025 nitapaa hapa, nitatoboa kweli? Ujiulize. Si ndio? Nipungie mkono. Amen. Wewe mwenyewe utakapokaa chini na kujiuliza itakusaidia kuliko kuanza kuitwa na mtumishi, njoo kaa hapa mama. Ehe, unaotaka nini? Wewe mwenyewe unajua kabisa tangu Januari naota nakimbizwa na paishwa na dumbukizwa kwenye mashimo mpaka sasa hivi naingia 2000 nasubiri kupaa. Unapaa wapi? Unaenda wapi? Wapi unaenda? Haleluya. Wapi unaenda wewe? Haipo. Maana kilichokukwamisha lazima ukitafute mpaka ukishughulikie ndio utaenda. Eneo la kufunga likoje? Hivi maarifa ya kiungu yameongezeka ndani yako? Ni eneo gani ambayo nilikuwa mimi zamani nilikuwa na taratibu kabisa ya kukaa chini na kuanza kuangalia hata maandiko mapya yaliyokaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Najiambia maandiko mapya ambayo usifikiri Biblia yote iko kichwani, yote yote hii haipo, sio yote yote. Kuisoma yote nimeshaisoma sana tu. Bwana Yesu asifiwe. Ila maneno yote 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 kwamba nikisimama nilitamke hayako kichwani yote. Bwana Yesu asifiwe. Na ngoja nikwambie, yale ambayo umekula ndio utakayoyatoa. Bwana Yesu asifiwe. Vile unavyoilisha nafsi yako ndivyo utakavyokuwa. Maanake yale ambayo umeshiba, ndio maana nakwambia yale ambayo mimi zamani nilikuwa na taratibu yangu ya kujiandikia mwenyewe. Hivi ni mistari mipi ambayo nimeifanyia kazi mimi mwenyewe, nimekaa ndani yangu, nimeifanyia kazi kwenye maombi, nimeifanyia kazi kwa kujua, nimeifanyia kazi. Nakaa chini naandika, nasema asante Roho Mtakatifu. Inakusaidia. Useme na paa tu, itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kujitathmini. Unataka kujitathmini? Kaa chini, anza kuangalia ulimwengu wako wa roho. Eneo la maombi likoje? Umepiga hatua? Umeongezeka? Eneo la vitu gani ambavyo umeviongeza? Ndio itakusaidia. Utajua umekuwa, haujakuwa, unakuwa. Yaani una hatua, unaendelea. Amina. Amina. Haleluya. Kudumaa. Nikwambia ni A, B na C. Kudumaa. Yaani mambo ni yale Yale mpaka tumechoka. Si kweli baba? Tumenong'onezana kidogo kwa mbali. Hamjasikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yale yale. Mimi nikae chini nijichunguze. Hivi mimi kweli nimedumaa? Hivi yale yale kabisa, mambo yale yale. Hata nikikutana na mtu aliyeniacha 2000 na ngapi akutana na mimi, ni vile vile. Kuomba kwangu ni kule kule. Hivi ni kweli? Haleluya. Hivi ni kweli? Kufunga kwangu ni kule kule. Nishazoea Jumatano na Jumapili ndio siku zangu za kufunga. Mwaka mzima, miaka na miaka na miaka, sijawahi kubadilisha chochote. Hakuna kitu ambacho Roho Mtakatifu amewahi kunifunulia akakifanya. Kweli? Haijawahi hata katokea Jumapili moja au Jumatano yote akaniambia leo funga kavu. Ukaona kabisa kuna kitu kumbe kimetokea ambacho nilikuwa sijawahi kukifanya. Upande huu wanasikitika, mwendelende huko. Wamelala tena. Nipungieni mkono. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile. Vile vile hakuna kilichobadilika, kilichoongezeka. Yaani niko pale pale. Mungu hayuko hivyo. Mwambie jirani yako, Mungu hayuko hivyo. Yaani nikiona mambo ndio yale, kama mimi nimekaa chini na kujitathmini, lazima nitafute namna ya kubadilisha haya mambo. Hayawezi kukaa vile vile.